Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wake, sahaba zake, ahali zake na waumini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo hii tutazama tafsiri ya ndoto ya ngono. Ukiota katika ndoto yako uko katika ngono ama unafanya ngono, nini maana yake? Ndicho ambacho tutakitizama leo hii katika tafsiri ya ndoto ngono. Naam, naomba tuwe pamoja katika hilo mwanzo mwisho. Basi kama wewe ni mara ya kwanza kusikiliza video hii, ni kuombe usubscribe channel hii ili uweze kuangalia video zingine na zingine. Pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili upate notification. Na wewe mwanafamilia wa Ngariba Online TV, usiache kucomment nipate maoni yako, kulike kuonyesha tuko pamoja, kushare ili wengine nao wanufaike na elimu hii. Basi kwa kuanza, nitatanguliza tafsiri ya uchi kabla ya kuja moja kwa moja kwenye ngono, kwa sababu ni vitu ambavyo vinahusiana. Uchi ama utupu katika ndoto, nini maana yake? Uchi katika ndoto unaweza kuwa na maana nyingi. Unaweza kumaanisha taraka, dhuluma, ingawa kwa mgonjwa inamaanisha kupona. Kwa mkulima inamaanisha msimu wa kupata mazao mapya. Hiyo ni tafsiri ya uchi. Ukiota upo uchi pia inaweza kumaanisha kwamba siri zako ziko wazi, siri zako zimejulikana. Ukiota upo uchi katika eneo ambalo sio, katika eneo ambalo la wazi, basi tambua pia inaleta maana ya kwamba siri zako zimejulikana. Inaweza ikawa baadhi ya siri au sehemu ya siri. Tufahamu tu kwamba tukisema uchi inamaanisha zile sehemu za siri katika mwili wako, sehemu ambazo unazifunika muda wote, unazificha muda wote, hazioni mtu mwingine yoyote isipokuwa wewe mwenyewe ama daktari pale inapobidi. Lakini kinyume na hivyo, ni sehemu ambazo ni za siri, ni sehemu za ndani ambazo huwezi kuzionyesha kwa mtu mwingine, labda kama nilivyoongea hapo awali, kwa daktari ama kwa mke na mume, ndio mnaweza mkaonyeshana sehemu hizo. Naam, hizo ndio sehemu za siri ninazozikusudia hapa. Tukija kwenye ngono, ngono tunaweza tukasema kwa lugha ya Kiingereza tukaita seksi, ama kwa ufafanuzi wa maneno mengine katika ngono ni kitendo cha kujamiiana, kitendo cha kuingiliana kati ya mwanamke na mwanaume, kitendo ambacho wanandoa wakifanya pale ikiwa wanahitaji kupata mtoto na kadhalika na kadhalika. Hiyo ndiyo ngono, ama kwa lugha ya Kiingereza unaita sex. Naam, ngono yoyote katika ndoto ambayo unafikia upeo katika injection, yaani kufika hatua ya mwisho, kufikia mshindo ama tuseme kufikia hatua ya kutoa mbegu na kuoga kwake janaba katika ndoto hiyo, moja kwa moja inamaanisha ni ndoto za kusumbuliwa au kujihusisha katika ngono za haramu, au inaweza pia kaleta tafsiri kwa upande mwingine, ndoto kujihusisha na ngono za haramu, kwa maana kinyume na maumbile ama kwa namna moja ama nyingine. Kujamiana katika ndoto pia kunamaanisha kulipa madeni ya mtu. Katika ndoto kujamiana pia kunaleta maana kulipa madeni, au inaweza kumaanisha kupata nafuu kutokana na shinikizo. Katika hali ya kujamiana katika ndoto kunaleta maana hiyo, kunaleta maana ya kulipa madeni. Kama unadaiwa una madeni, basi kwa kuota ndoto kujamiana maana yake utafanikiwa kulipa tu, haina shaka hiyo. Na pia unaweza pia ikaleta maana ya kupata nafuu kutokana na shinikizo. Kama kuna jambo limekuzonga, limekutia stresi, limekuzidi, uwezo, basi nafuu inakuja kwa kuota ndoto hii ya kujamiiana. Basi niwashukuru ndugu zangu kwa kunisikiliza, na hiyo ndio tafsiri ya ndoto ya kujamiiana ama ndoto ya ngono.